Kwa jina naitwa Makashi Juma Kasongi, ni mkazi wa hapa Segese, lakini pia ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM kata ya Segese. Kwa kweli kwenye maazimio ambayo tumeyafikia kwenye kikao ni mazuri, kwa sababu kimsingi wachimbaji wadogo wana haki ya kuendelea kuchimba katika maeneo ambayo wameyagundua. Kilichokuwa kinataka kufanyika ni kwamba wachimbaji wafukuzwe. Sasa hali hiyo sisi kama viongozi wa chama hatukupendezwa nayo, lakini tumezungumza kwenye kikao, tunafurahi kwamba tumefikia mwafaka. Angalau sasa hivi wachimbaji wamekuwa na matumaini kuona kwamba kazi zao za kuchimba wataendelea kuzifanya katika eneo hili la mgodi wa Segese. Lakini pia kingine tunachozidi kuomba ni kwamba kwa hawa wanaomiliki leseni basi wasiwe wanaleta migogoro kwenye maeneo ambayo leseni zao zinakuwa zinatumika. Kwa mfano hapa kulitaka kuletwa mgogoro kwamba huyu mwenye leseni alitaka kutumia mamlaka yake kwamba kwa kuwa yeye anamiliki leseni awafukuze wachimbaji wadogo wadogo. Sasa wachimbaji wadogo wadogo ni wengi, na ukiwatoa hapo tayari umevuruga uchumi wa taifa, lakini pia kuna watu wanategemea kusomesha watoto kupitia uchimbaji mdogo mdogo. Kuna mama ntilie kwa maana ya mama lishe, kuna pia wafanyabiashara mbalimbali ambao wananufaika kupitia uwepo wa mgodi huo. Hivyo kwa sababu sasa kikao kimefikia maazimio haya kwamba wachimbaji waendelee kuchimba mpaka pale maamuzi mengine yatakapotolewa, basi tunashukuru na tunategemea maamuzi yatakayotolewa ni ya wachimbaji kuendelea kuchimba.
Jina naitwa George Kipahata, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kata ya Segese, pia ni mkazi wa kata ya Segese. Kwani kumekuwa na changamoto kwa wachimbaji wetu wadogo kwenye maeneo yetu haya. Wachimbaji wanapoibua machimbo tayari anapatikana mwekezaji. Kwa hiyo inapelekea taharuki kwenda kwa wachimbaji wadogo. Mfano, ofisi ya madini inakuja inagawa mawe zaidi ya mara tatu, lakini baadaye mnaambiwa wachimbaji hao wamekaa kwa makosa. Tayari hata ofisi ya madini ina makosa, kwa sababu huwezi ukaruhusu kugawa mgao kwenye eneo ambalo lina leseni. Kwa ofisi ya madini kama inatakiwa, kama madini yakipatikana sehemu, lazima iangalie kwamba mwenye leseni wa lile eneo ni nani na izuie watu wasiweze kuwekeza. Sasa watu wanawekeza matimba, wanachimba duara, wamama wajiwekea, wanajiongezea kipato pale kwa ajili ya mamalishe. Wamehama kwenye machimbo mengine kuja chimbo la Segese, lakini leo wanaambiwa wahame, watu wabaki ndege bila kulinda. Mtu mmoja anasababisha watu karibu 4,000 3,000 wahame kwenye eneo moja la uchimbaji. Mimi niombe ofisi za madini, kamati yetu ya ulinzi na usalama kupitia mkuu wetu wa wilaya, waheshimiwa madiwani na wabunge, hili waliangalie, kwa sababu tayari pale ukienda kwenye mgodi wetu watu wengi wamewekeza fedha zao, wanapotaka kuanza uzalishaji tayari wanaanza kufukuzwa. Serikali yetu naomba iangalie kwa makini.
Mimi naitwa Katarina Rusangija, ni mpiga ukwale. Jamani, tunaomba mtuachie mgodi wetu tufanye kazi, tusomeshe watoto wetu, na sisi tunahangaika wazee, tutakuwa tunalia wapi? Jamani, tunahangaika sana na maisha. Tuachieni mgodi wetu tufanye kazi, tupambane na kazi zetu, tusomeshe watoto wetu, wijukuu.